Mfanyabiashara, kuna vitu vile ambavyo unapaswa kuweza kuvizingatia ili uweze kujenga uaminifu kwa uharaka zaidi kwa wateja ambao ni unapata kwenye biashara yako, au inawezekana kwa watu ambao wanaifahamu biashara yako lakini bado wana mashaka ya kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kununua bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Vitu hivyo ni vitu gani? Kitu cha kwanza, jitahidi katika shughuli zako mbalimbali ambazo unazifanya kwenye biashara zako ziweze kuelemea kwenye ukweli. Usiwe na ule utamaduni wa kuweza kufake au unasema unafanya kitu kinaitwa unethical marketing. Unasema vitu vya uongo, unafanya vitu vya uongo kwa lengo la kuweza kushawishi wateja kuweza kununua bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Epuka sana hicho kitu. Kujitahidi kuweza kuwekeza kwenye ukweli. Chochote kile ambacho unakifanya, hakikisha kinaelemea kwenye kusema kitu ambacho ni cha ukweli au kwenye kuweza kuportray kitu ambacho ni cha ukweli. Namba mbili, ukishajua vitu vya ukweli au ukishaanza kufanya vitu ambavyo ni vya ukweli kwenye biashara yako na ukawa una create awareness ya hivyo vitu kwa wateja wako kwenye soko ambalo upo, aidha kupitia matangazo labda ni ya kwenye mitandao ya kijamii au kukutana na watu uso kwa uso unavyoongea na kadhalika. Jitahidi kuweza kuwa na consistency ya kuvisema vile vitu kwa wateja wako au kwenye soko ambalo upo. Kinachotufelisha watu wengi ni kwamba wafanyabiashara wengi inawezekana wakawa wanafanya vitu ambavyo ni vya kweli, wanasema vitu ambavyo ni vya kweli kuhusiana na bidhaa au huduma walizokuwa nazo, lakini kinachowafelisha kuweza kunasa hawa wateja wakawaamini kwa haraka ni kuweza kukosa kuwa na consistency ya kile ambacho anakisema au kile ambacho anakifanya na kukionyesha kwa wateja wao. Kwa ukitaka kuweza kuwin, kuwa na consistency, take time ya kuweza kupreach ule ukweli kwenye soko ambalo upo na kwa wateja wako. Na kingine ambacho inawezekana uko kifahamu ni kwamba consistency kwa wateja ni tafsiri ya ukweli wa kile ambacho unakifanya, au tunasema kwamba tafsiri ya kitu cha ukweli kwa kile ambacho unakifanya kwenye biashara yako. Yaani mteja wako anapokuona kwamba unafanya kitu fulani cha consistency, yeye anaamini kwamba kitu hichi ni cha ukweli. Bwana huyu yuko serious. Bwana huyu ni authentic kwa kile ambacho anakifanya. Lakini unapokuwa ni mtu wa kubip kwa kile ambacho unafanya kwenye biashara yako, and then inawezekana kwa ukweli, tafsiri kwa mteja ni nini? Kwamba you're not serious. Inawezekana pia kile ambacho unaifanya sio kizuri. Umeona? Kwa consistency ina maana kubwa sana kwa wateja wako. Consistency ina maana kubwa sana kwenye soko ambalo upo na hata kama lina ushindani. Consistency kwa kile ambacho unaifanya kinaongeza kasi ya watu kuweza kukuamini kwa haraka, kwa sababu wanapokuona mara kwa mara una promote, unaongea vitu fulani vya ukweli, unafanya vitu ambavyo ni vya ukweli kuhusiana na biashara yako, inakuwa rahisi kuweza kukuamini. Nimesema hivi, ukitaka kuweza kujenga uaminifu kwa haraka kwa wateja wako, zingatia kwenye vitu viwili. Cha kwanza ukweli, namba mbili kuweza kuwa na consistency. Take your time kuweza kupreach ule ukweli kuhusiana na biashara yako. Vitakusaidia sana kuweza kutengeneza uaminifu kwa haraka. Kuna vitu vingi, lakini na imani kwa hivi vifupi au kwa hivi vitu vichache ambavyo nimeweza kukuambia vinaweza vikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro, naomba uweze kufollow account hii kuzidi kujifunza zaidi.